Umejinyenyekea, si ndio? Basi tafadhalini, ukija upewa that opportunity, don't talk about any other person, don't personalize politics, just talk about your agenda. And by the way, najua hapa iko mashabiki wengi wetu ambao watapata hii nafasi na maybe wanaweza kuwa tempted kusema, "Hey, tulisikia governor ametukanwa mahali fulani, wacha sasa turudishe." Hapana, governor hataki kutetewa na mtu, atatetewa na Mungu. Ukonyesha usitetee gavana, tuseme utatukana huyo mwenzako, ati unataka kutukana huyo mwingine alitukana gavana, ati ndio gavana atetewa. Hapana, mimi sitaki kutetewa, I'm okay. Hata wakinitukana ni sawa tu, mimi sitaki mtu ataleta vita, hiyo ni yao. Sisi ni kufanya tu maendeleo, hatutaki vita. Lakini pia niseme mawili kuhusu politics, niseme ya kwamba plan yetu kama county, the way we had planned na mchoro yetu ilikuwa tusifanye siasa. That's what we wanted. We wanted to a non-political. We just do our work wakati ya campaign, tuende in a quiet manner, tupatiane our mandate. Nyinyi kama watu wa Murang'a, you make the decision. Hiyo ndio ilikuwa plan yetu, lakini nao wajua hii dunia si yangu tu, iko na watu wengine and I cannot control what hawa watu wengine wenye watafanya. Basi ikafika mahali ikabidi pia nitoe msimamo wangu wa kisiasa, na huo msimamo niseme si personal, ni venye nimeobserve venye hii dunia yetu inaendelea, na baada mimi kufanya mafikira yangu kwa unyenyekevu nikaona niseme, wajua sitaki watu waseme hii sijui sisemi my view, I'm not speaking my mind on politics. So okay fine, wakati watu walifika hapo, bas last week nilitoa msimamo wangu which is simple. Mimi sitatetea kiti yangu ya governor na UDA, hapana. Na niseme reason nimesema hivyo ni kwamba mimi sielewi, wakati mwingine nashindwa ile strategy ambacho chama hichi chetu tulitengeneza inatumia kujaribu kuconvince watu. Nimeona chama ikitumia njia ambazo chama ya Jubilee tumia 2022, na hizo njia ikafanya chama cha Jubilee kiwa very unpopular. Kwa mfano, njia za kutumia coercion kama ni cha nguvu, kuwatesa wale ambao wako pande ile ingine. Basi wakati nilikuwa naona hii chama ya UDA ama serikali, wakati wale wanaopinga, kwa mfano kina Sifuna, kina Orengo, wakienda mkutano teargas inarushwa, kina Sifuna wanapanda kidogo kidogo. Mheshimiwa former deputy president Rigathi akienda kwa mkutano anapigwa, popularity yake inapanda kidogo. Nikaona wameenda kanisa pale ACK Othaya, si tuliona na macho, si teargas ilirushwa, kuna mtu alishikwa. Bas mi nikasema siwezi fuata chama ambayo inatumia nguvu kuonyesha wananchi madharau. Pia mimi niko hapa tu naangazia watu ambao viongozi ambao wamepata mashida katika uongozi wao. Of course ni vizuri tupigane na ufisadi, lakini pia tunajuanga kupigana na ufisadi ya ukweli na kupigana na ufisadi ya uongo ambayo imeletwa kisiasa. My colleague ambayo ni governor wa Kiambu Wamatangi, vitu zake ziliharibiwa tukiona na macho, kweli ama uongo? Basi na tulijua hizo ni sababu za kisiasa. Basi najua hata mimi wanaweza anza kuniletea mashida, lakini sawa tu, hiyo ni kawaida. Mimi nitang'ang'ana, sitapiga mtu, lakini nitaendelea kuongea ukweli. Wajua UDA imepitia ile njia Jubilee ilipitia ya vita ya kutesa watu, sawa tu, hiyo tutawachia Mungu, lakini huwezi tumia njia ya kutesa ufikirie hiyo ndio utapanda in your popularity. Wajua Kenneth Matiba, Stanley Jindo.